Waefeso 6, tunaendelea na somo letu Waefeso 6 ule mstari wa 10 mpaka ule wa 12, ukipenda mpaka ule wa 13. Anasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Somo hili ambalo lina vichwa kadhaa, tuko kwenye kichwa kinachosema kambi ya maadui. Na tulisema tunaposema kambi ya adui, maanake tunasema kambi ya shetani. Ndio adui yetu mkubwa, kambi ya shetani. Na baada tukimaliza somo la kambi ya maadui, tutaenda kwenye somo la ushindi. Kwa tutapita tuone ushindi wa watoto wa Mungu unapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tukishamaliza kwenye somo la ushindi, tutaenda kwenye somo la kuvifufua na kuvirejesha vyote ambavyo Bwana shetani alikuwa ametuibia. Kwa hiyo tutaenda kupita kwenye somo, halafu tunafanya maombi ya kuvirejesha vyote. Ni ndoa, ni watoto, ni wachumi, ni kila chochote ambacho kimeibiwa. Tunaenda kufanya maombi ya kuvirejesha. Bwana Yesu asifiwe. Usipange kukosa hizi ibada, zina mfululizo wake na kuna kila kitu kina package yake ambayo itakuwa inatuongoza namna ya kufikia ushindi wetu. Na tukitoka hapo tutaenda kupata somo la udhaifu unapokuwa nguvu ya ushindi. Yaani pale ambapo mimi najiona kwamba ni dhaifu, ndipo pale ninatiwa nguvu ya kupata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaenda kufanya survey ya wale wakoma waliokuwa wamevaa ule mshindo wa Mungu na namna udhaifu wao kama wakoma na namna walivyotengwa na namna ambavyo waliweza kufanya ushindi dhidi ya kambi ile ya Washami. Na sisi tutajiona, wewe wa Yerusalemu unapojiona kwamba wewe ni mnyonge sana, unapojiona kwamba huwezi, namna ambavyo utaenda kuinuliwa kuwa mtu wa ushindi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya somo hili tutaenda kutafakari. Somo litakalofuata litakuwa linasema unapokuwa unaishi kwenye kambi ya maadui, yaani wewe unaishi kwenye kambi ya shetani, nini kinatokea na kinakachokupata unapoishi kwenye kambi hiyo? Kwa hiyo tutatafakari juu ya kambi ya Ibrahim na kambi ya Lutu, kwa sababu Lutu aliishi kwenye kambi ya shetani na Ibrahim akaishi kwenye kambi ya Mungu. Tutaenda kuona tofauti zake na utachagua wewe uishi wapi, kwenye kambi ya shetani au uishi kwenye kambi ya Mungu. Baada ya lile somo watu watapata raha sana ya kuona kambi ya Mungu ilivyo na faida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tutaenda kufafanua tutakapoona tutaenda kufafanua wakati Bwana amekupelekea kambi ya maadui, yaani Mungu mwenyewe ndiye amekuletea kambi ya adui iko katikati yako, ufanye nini? Yaani Mungu mwenyewe ndiye aliyeleta kambi ya adui kama alivyofanya kwa Ayubu. Yaani Mungu akaileta ile kambi ya adui kwa Ayubu, ilikuwaje? Subiria hili somo litakapofika, halafu utaona namna ambavyo mimi na wewe saa nyingine tunaweza tukaletewa kambi ya adui na Mungu na hatujui kwamba ni Mungu ameleta hiyo kambi. Matokeo tunaweza kumlaumu Mungu mwenyewe, kumbe Mungu mwenyewe ndiye ameleta hiyo kambi. Yaani nina maana ameruhusu jaribu Mungu mwenyewe likupate wewe. Sasa utafanya nini wakati ndio Mungu mwenyewe? Maana shetani akileta tunakimbilia kwa Mungu. Sasa Mungu mwenyewe ndiye ameleta, tutakimbilia wapi? Subiri itakapofika hiyo siku. Ningekuwa na mimi, yani ningekuwa nasema we Mungu, nifanye tu niwe mzima nifike hiyo siku alafu nione. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Tutakuja na somo lingine litakalofuata linasema kwamba kambi ya adui, yaani ile kambi ya shetani ndio nchi yako ya ahadi, yaani kule ambako shetani yuko, yaani pale ambapo shetani ndipo alipo, ndio nchi yako ya ahadi. Tutajifunza wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri wanaenda Kanani, yaani kule walikuwa wamekaa Wayebusi, wamekaa Wakanani, wamekaa Wagirigasi, wamekaa na Wanefili, watu wenye miili mikubwa. Halafu Mungu anawaambia hivi, yaani huko kwenye maadui ndio nchi yenu ya ahadi. Sasa sisi tutaanza kuangalia nchi yetu ya ahadi sasa hivi ni ipi, halafu tuone Mungu atakavyotupitisha kwamba kwa nini tuende kwenye kambi ya adui, halafu huko ndio kwenye manufaa yetu, ndio kwenye maslahi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye tutajifunza kuona kwamba pale inapofikia mahali unahisi hakuna mtu anayekusikiliza, yaani uko wewe tu, unaona hakuna anayekusikiliza, shangazi hakusikilizi, mjomba hakusikilizi, mume hakusikilizi, watoto hawakusikilizi, mwanamke hakusikilizi, ni baba hakusikilizi, ni mama hakusikilizi. Yaani ukifika hapo ufanye nini? Tutaenda kuona kwenye somo mojawapo kwa kadri tukavyoenda katika mfululizo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mengine yatakayoendelea nitayataja hapo baadaye, lakini leo tunaendelea na somo letu la zile kambi za adui kuzifafanua. Tulianza ya kwanza tukasema shetani anakamata akili zetu, ndio mahali ambapo anacheza napo sana. Tukaenda kambi ya pili tukasema miili yetu inashambuliwa sana. Tukishambuliwa ili tukamate akili, na tukishakamatwa akili, mwisho wa siku tupoteane. Yaani tusianze kumwabudu Mungu tukaenda kwenye mambo mengine, mwisho wake tukawa tumepoteza haki yetu ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukasema kwamba akili zetu na miili zetu ni milango iliyo wazi kwa shetani kutushambulia, kutumia miili yetu. Akitushambulia sisi, maanake anaweza kukupa ugonjwa, ugonjwa ule unakuta hauponi. Mwisho wa siku anasema unaenda kwa mganga wa kienyeji, ukaenda huko kwa mganga wa kienyeji, kumbe ndio umepoteza imani yako. Ni kwa nini ilikuwa hivyo? Alikushambulia kimwili ili ateke akili yako, ili ukienda kwa mganga tunakuwa tumekuunganisha kwenye wakuu wa giza kama Biblia tuliyosoma ilivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Baada hapo tulikuja tukaangalia ile kambi ya familia. Tukasema kwenye kambi ya familia ni pale ambapo yule aliye jirani na wewe kama familia anakugeuka na kuwa mateso kwako. Anaweza kawa ni mume akafanyika mateso kwa wewe mwanamke, anaweza kawa ni mwanamke akafanyika mateso kwa mume, anaweza kawa ni baba akafanyika mateso kwa watoto, anaweza kawa ni mama akafanyika mateso kwa watoto, wanaweza kawa ni watoto wakafanyika mateso kwa wazazi, wanaweza kawa ni jirani akafanyika mateso kwako, anaweza kawa ni jirani yako kibiashara akafanyika mateso kwako, anaweza kafanyika mateso kwako ni mahali pa kazi unapokuwa unafanyia, anaweza kawa ni bosi au ni wale ambao uko level moja au ni wale wa chini yako wanafanyika ni mateso kwako. Kwa hiyo hiyo tunaita kambi ya adui ya familia. Hukutegemea kwamba upate shida kutoka kwao, lakini inatokea wanakwao, inakuwa ndio chanzo cha mateso kwako, na kwa njia hiyo inaitwa kambi ya adui. Tulisema ukiona mtu anakuletea shida na matatizo katikati ya watu, kama Zaburi ilivyosema, nitaendelea kuaibika Mungu mpaka lini katikati ya adui zangu? Waendelee kunizomea mpaka lini? Nitaendelea kuteseka mpaka lini? Kwa hiyo kila unapojiuliza nitaendelea kuteseka lini na huyu, kumbe huyu unayeteseka naye si yeye, ila ndani yake kuna kambi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tukasema hii ndio iko mstari wa mbele kwa sasa hivi katika ulimwengu huu. Tukasema kama unafikiri sio sawa, basi nenda kaangalia zile movie au zile season, vile vituko vinavyofanyika kule ndivyo inayoonyesha kwamba hapa kuna kambi ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kambi ya nne leo tunayoiendea sasa, kwa wale ambao hawakuwepo, ndio maana nimeona nirudi nyuma kidogo wajue kwamba mfululizo wa kambi hizi. Leo tunaingia kambi ya nne, inaitwa kambi ya fedha. Kambi ya fedha ndio kambi ya nne katika kambi ya adui. Anapenda sana shetani kuitumia kambi hii. Kwa hiyo anachokifanya, anaenda anaiba fedha zetu, na akishaiba fedha zetu tunakuwa hatuna namna tena ya Yaani mtu unakuwa ni masikini kwa sababu umeibiwa mali yako, umeibiwa fedha zako. Fedha sio shilingi, unajua. Fedha maana yake ni kitu chochote kinachokuzalishia uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anachokifanya anaiba. Akishakuibia fedha na mali, maana yake hutamtumikia Mungu kwa mali zako. Huwezi kumtumikia Mungu. Utapata wapi sadaka? Na Mungu anaposema wanapokuja kanisani lazima ubebe na sadaka yako, ili unapoenda kuabudu, uabudu usemelezee juu ya sadaka yako. Sasa anakuibia, anakutia umasikini, huwezi tena. Unashangaa mtu anakuambia mimi siwezi kwenda kanisani. Kwa nini siwezi kwenda kanisani? Sina sadaka. Kumbe imeshaibiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kuibiwa fedha hakuna mtu aliyekosekanika humu ndani ya kanisa, hakuna mtu ambaye hakuibiwa. Na kama mnafikiri kwamba mimi nafikiri nasema jambo ambalo si sawa, nenda sokoni. Nenda sokoni, iwe ni Sabasaba, iwe ni Mandela, iwe ni huko soko kuu, ni mahali kwenye genge, we nenda hapo, kaombe change uone kama wanatoa change. Hawatoi. Ukiwauliza kwa nini, anasema wanavuta. Na kwa nini wanavuta? Hey, huyu mtu anachuma ulete, yule mbaya sana. Yaani ukishampa change tu tayari ameshachukua pesa zake. Pesa zako zimeshaenda. Yaani pale ndio tunasema kuna kambi ya adui ya kuiba fedha za watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnakubaliana na mimi kwamba hiyo kitu ipo, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni mchezo wa kambi ya adui, anatengeneza watu ambao kazi yao ni kuiba fedha za watu. Na sasa hivi wengine hata hawaendi kwa mganga, wanakuibia kimachomacho tu hapo, naona wanaweza kukutapeli fedha zako. Yaani zote hizo ni kambi za adui, namna ya kukufanya wewe uwe masikini. Na wakati mwingine katika kambi hii ya fedha, anachokifanya adui, akiona baba na mama mnapatana, mnataka kutengeneza uchumi, anatengeneza ugomvi katikati yake. Akishatengeneza ugomvi, maana yake msiwe na fedha, mbaki kuwa masikini, msiwe na fedha, mbaki kuwa masikini. Anatengeneza ugomvi. Ugomvi ule kuamua ni kazi kubwa sana. Haleluya, nyewe watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hakuna kufanya kazi kwa pamoja. Tukisema twende tukalime, huya hawezi kwenda kulima. Tuseme tufanye biashara, mwingine atabisha tu. Kwa hiyo kunaingia mabishano katikati yao, anatengeneza mabishano. Kwa hiyo ukiona ndani ya familia wanabishana, kuna mabishano, hawataki kufanya kazi pamoja ili watengeneze uchumi wa pamoja, ujue ni kambi ya adui iko hapo. Lengo lake kambi ya fedha isifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama tunafatana huku. Sijajua kama tunafatana huku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuwe na migongano ndani ya familia. Kunatokea migongano kati ya baba na mama, au ni watoto, au ni jamii, ni baba mkubwa, ni baba mdogo. Ukija kuangalia, hataki wewe ufanikiwe. Hataki wewe ufanikiwe hata siku moja. Ni jirani hataki ufanikiwe. Ni mahali pa biashara kwa wenzako hataki ufanikiwe. Ni lazima uzuke ugomvi. Watu wanakuta wanagombaniana biashara, watu wanaweza kagombaniana shamba, watu wanaweza kagombaniana mali. Kwa nini ugomvi huu unakuja? Ni kambi ya fedha. Ili kusiwe na mafanikio, ni lazima adui akite hapo. Anajua hapa ndio mahali na ni chanzo, na kambi hii ya fedha ni chanzo cha ugomvi mwingi, ni chanzo cha vita nyingi zilizoko sasa hivi duniani, vita nyingi zinazoonyeshwa duniani. Ugomvi ni kwa sababu ya kambi ya adui ya fedha. Bwana Yesu asifiwe. Wanagombaniana mashamba ni kwa sababu ya kambi ya adui ya fedha. Wanagombaniana mali ni kwa sababu ya kambi ya adui ya fedha. Watagombaniana mirathi ni kwa sababu ya kambi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukashangaa kwenye kambi hii ya fedha, hata ndani ya makanisa watu wanang'ang'aniana vyeo kwa sababu ya kambi hii. Kila mmoja anataka afaidi yeye. Ni kambi ya fedha inafanya kazi. Haleluya nyewe watumishi. Haleluya nyewe watumishi. Haleluya nyewe watumishi. Kambi ya adui ya fedha imesababisha kusiwe na haki katika nchi hii. Kambi ya adui ya fedha imesababisha kusiwe na haki katika ulimwengu. Angalia kipindi hiki tulipokuwa tunachagua viongozi na bado tunaelekea kwenye uchaguzi. Angalia jinsi kambi ya fedha inavyovuruga maisha ya watu.
Kambi ya fedha inavyosababisha watu wakapata vyeo. Punga mkono kama mnanisikiliza vizuri. Na kama sisi kama ni raia wa Tanzania ni lazima tutakuwa tunajua hivi vitu huko. Na usiajabu wengine huko walipokea fedha ili wakapige kura. Ulipopokea fedha ili ukapiga kura, maana yake umetumbukia kwenye hii kambi. Na aliyetoa fedha ili apigiwe kura, maana yake ametumbukia kwenye hii kambi. Kambi ya adui ya fedha. Kwa hiyo anaweza kadumaza maisha ya watu, wakachagua mtu asiyestahili, mtu ambaye sio wa haki, si kwa sababu alipenda, ni kambi hii inafanya kazi. Hii kambi ya fedha ndio imesababisha kuwe na rushwa. Na kwa rushwa hiyo haki inakosekanika katika nchi, inakosekanika katika jamii, inakosekanika katika kanisa. Hata katika kanisa kuna rushwa pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kambi ya tano. Kambi ya tano inaitwa kambi ya mwafaka au kambi ya maridhiano. Shetani anapenda kuitumia kambi ya mwafaka au kambi ya maridhiano. Tunaposema kunakuwa na mwafaka au maridhiano, maanake upande mmoja na upande wa pili, kila mmoja anakubali kupoteza vitu. Akikubali kupoteza vitu kadhaa ili mufikie mwafaka, ili mufikie makubaliano. Hiyo ndio tunasema ndio mwafaka au makubaliano. Bwana Yesu asifiwe. Au yanaitwa maridhiano. Yaani tulikuwa na kamgogoro fulani, tunakaa tunasema wewe acha hiki, wewe acha hiki, tukikubaliana tunakaa sawa, tunasema sasa tumeridhiana. Sasa mara nyingi kambi hii ya adui inalitesa sana kanisa la sasa. Kwa nini inalitesa kanisa la sasa? Watu wanafanya sana mwafaka, wanafanya maridhiano na kambi ya adui, yaani wanafanya maridhiano na kambi ya shetani. Kwa mfano, nakaa hapo nafumba macho, sijui kama nakuwa naona au nafumba macho, naanza kujiuliza, hivi niende sokoni, niende kanisani? Okay, niende kwenye kikoba, niende kwenye kwaya? Kule kwa mama walisema kuna kikao cha kina mama leo. Kile kikao cha kina mama, niende kanisani kwenye kikao au niende kwenye kikoba? Shetani anakuja na kunong'oneza, naenda kwenye kikoba bwana. Ukishaamua kwenda kwenye kikoba, maana umefanya maridhiano na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niende sokoni, niende kanisani. Leo ni Jumapili. Niende sokoni, niende kanisani. Alafu wale wateja wako watapotea usipo nani leo. Si unajua leo Jumapili alafu ndio mauzo makubwa. Ukishafikia hapo shetani amekwambia, si unajua leo Jumapili kuna mauzo makubwa, utaenda wapi? Mbona hamsemi? Utaenda wapi?
Sokoni.
Utaenda sokoni. Kwa hiyo kitendo cha kufanya kwenda sokoni, maana yake umefanya maridhiano na kambi ya nani? Na kambi ya shetani. Umeacha kwenda kumtukuza Mungu. Sasa nikiuliza huko wangapi wamefanya hiyo kambi ya maridhiano? Hata mimi ni mojawapo. Sema na mimi ni mojawapo. Mmefanya maridhiano mengi na kambi hii. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mwanaume kanakuja kananinyanyasa nyanyasa hapa, nifunge mizigo niende au nibaki? Nifunge mizigo niende au nibaki? Ngoja niende tu. Nikaache tu nikakomesha kaka mwanaume. Kwanza kamenisema sana. Lakini Mungu alisema ninyamaze kimya. We amenitukana sana. Ngoja kwa kuwa amenitukana, ngoja na mimi nimtukane. We pameniuma. Aha. Kwa hiyo utakapokuwa umefanya hivyo, maana yake uko kwenye mjadala. Halafu unafanya ukisema ngoja na mimi nimtukane. Pumbavu na wewe. Kwanza hata mama yako mpumbavu sana. Anakuweka ngumi, anaweka kuwa kofi, anakuweka teke. Unataka kuniua eti? Wewe niue sasa nimalizie. Hapana, sio kwamba nakumalizia. Mumefanya maridhiano kwamba ulisema nyamaza kimya, ukasema hapana, na wewe tukana, na wewe shambulia, na wewe fanya nini? Kwa hiyo yote hayo mnaridhiana. Kwa hiyo utakapo maamuzi utakayokuwa umeyafikia yakafanya maridhiano kwenye upande wa adui, lazima upande wa pili unakuja uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anaweza kakaa hapa, nimeletewa hizi hela. Hizi hela nifanyaje sasa? Wamenitumia hizi hela, washarika wamesema za jengo. Nile nisile?
Nile nisile. Ni mchungaji huyu, nile nisile. We, kwanza nani atakaye nihukumu? Mimi ndio mchungaji hapa. Nani atakaye mimi? Wakija kuniuliza wauliza wasee kwanza na wasambaratisha, nikitaka na badili uongozi. Komesha kabisa. Kumbe nafanya maridhiano na kambi ya nini? Na kambi ya shetani. Sasa nikisema hivi, nyinyi mnaanza kuona ni kwa namna gani ilivyo na nguvu hii kambi. Kambi ya maridhiano ina nguvu sana na imetufanya tufikie mahali tushinde mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nasema kwa kifupi, lakini wewe utakuwa unafafanua vitu vingi ambavyo umefikia mahali ukaridhiana na shetani. Na katika kambi hii ya maridhiano kuna kambi ndogo yake inaitwa kambi ya vita vya maamuzi. Kambi ya vita vya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nifafanue ili unielewe. Niende kwa mfano. Wewe ni msichana mzuri, mimi silali kwa ajili yako, tena ninakosa usingizi kila wakati nakuwaza wewe. Hakuna mzuri aliye mwingine tena huku duniani zaidi ya wewe. Huyo msichana anajiona yeye ndio mzuri, amezidi kuliko wote. Sasa njoo basi, njoo basi, njoo basi wewe mpenzi, njoo basi wewe switi, njoo wewe hani. Akishaitwa majina hayo yote, huyu msichana anasema niende nisiende, niende nisiende, niende nisiende. Anapiga hatua moja kwenda, anapiga hatua moja kurudi, anapiga hatua moja kwenda, anapiga hatua moja kurudi. Hii ni vita ya nini? Ni vita ya maamuzi. Mwisho wa siku anasema ngoja nikubali tu. Kwenye vita vya maamuzi ameshindwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wamesema tupeleke mavuno kanisani. Nipeleke hili fungu la 10 la mavuno. Nipeleke nisipeleke? Nipeleke nisipeleke? Kwani peleka bwana, si mchungaji alifundisha. Ukipeleka alafu wewe utabaki na nini? Yaani magunia 10 kweli ubaki wewe na 9. Yaani upeleke kabisa gunia zima. Kwani usichote kidogo? Nichote nisichote? Unapeleka na chombo kuchota. Alafu baadaye unarudi nacho tena, unaweka hapo. Nichote nisichote? Unataka tena, unataka nichote. Ukishafika hapo ni vita vya nini? Ni vita vya maamuzi. Amenitukana sana huyu mwanamke. Yaani amenitukana. Sasa nimwashe kofi, nimwache. Nimwashe kofi, nimwache. Mwashe bwana. Unatengeneza kofi, sinatengeneza, naona natengeneza huko. Nimwache kofi, nimwache. Vita vya maamuzi vya mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupiga. Sasa unaweza kutishia. Nitakupiga sasa, naambia piga uone. Na naye anazidi kukupandisha. Piga uone. Sasa hapo mwanaume ndio anaanza kufikiria. Nipige ili aone au niache. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nawapa njia ili utakapofikia kutoa maamuzi ufanye nini, na ujue hii ni kambi nafanya kazi. Utakapofikia hapo jua kwamba hii ni kambi tayari. Kwa hiyo unaposema na wewe mwanamke sasa piga uone, piga sasa uone. Halafu unamsogelea mwanaume, piga sasa, si nimesogea, piga uone. Maana na wewe mwanamke unachochea kambi ya nini? Ya maamuzi ya huyu bwana ishindwe, yani ishindwe kufanya kazi. Sio yeye, ni yuko hapo kwenye akili. Sasa amenisogelea namna hii. Kwa hiyo cha kufanya anaweza kafikira akakusukuma tu. Unanisukuma sasa. Kwa nini unipigi? Piga sasa. Sijui kwa nini na kazana kazana hapo, yawezekanika kuna vitu vinaendeka huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninadaiwa ada. Ada mtoto afanye mtihani kesho kutwa. Anatakiwa ada ni ya 100,000. Fungu la 10 linanidai nitoe shilingi ngapi? 10,000. Na wakati huo fungu 10,000 nataka nipeleke Jumapili kanisani, ndio leo nipeleke fungu la 10. Kesho kutwa mtoto anatakiwa ada ni 100,000. Ndio hiyo nimeipata. Sasa unafikia mahali nipeleke fungu la 10 au nipeleke kwenye ada? Nipeleke fungu la 10 au nipeleke kwenye ada yote? Wazazi wanaosomesha unapeleka wapi? Unapeleka shuleni. Fungu la 10 umeliacha.
Kwa hiyo tayari pale kambi ya adui imeshafanya kazi. Kwa hiyo zimeambatana zote. Kambi ya maridhiano imesema peleka wapi? Shuleni. Na vita vya maamuzi umeshindwa kuamua kupeleka fungu la kumi, umeamua kupeleka ada yote shuleni. Kwa hiyo huko kwa Mungu kwenye vita hivi unakuwa umefaulu, umefeli. Unakuwa umefanyaje jamani? Hebu nisaidie nenyewe wenyewe. Kwenye vita hivi Paulo anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Wewe umekuwa hodari katika Bwana, wewe umekuwa hodari katika kambi ya adui. Umekuwa hodari katika kambi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kuona mtu anafunga duka, halafu anaamua kwenda kanisani, ni siku ya kanisani, halafu anafunga duka, halafu anafika hapo njiani anasema we, wale wateja, anapigiwa simu. Bwana, niko hapa dukani. Niko hapa dukani sasa nimeona umefunga. Huyo Mkristo anaenda wapi? Anarudi kufungua duka au anaenda kanisani? Vita vya maamuzi hapa, ataenda wapi? Anaenda kufungua duka. Kwa hiyo kwenye vita vya maamuzi amefeli. Amefanya maridhiano, ameenda kufungua duka. Kamkute Muislamu ikifika saa 7 saa ya kwenda msikitini anafanyaje? Anafunga duka anaenda msikitini. Kwa nini Mkristo anashindwa kwenye vita hivi vya maamuzi? Kwenye kambi ya maridhiano. Kwa nini tunafeli hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapo hapo mwanamke anasema niende kwenye kikoba, niende kanisani, niende kwenye kikoba, niende kanisani. Kwanza kwenye kikoba wanatoza faini. Kanisani hawatozi chochote. Ataenda wapi? Anaridhia kwenda kwenye kikoba, anaacha kwenda kanisani. Hii kambi mnataka kuniambia haina nguvu? Kwa hiyo kwenye kanisa la sasa ndio inayotawala. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hajaguswa na hii? Mimi kabisa iliwahi kunikamata kabisa. Na mpaka sasa inakanikamata tu. Kuna mtu amepona huko? Kwenye vita vya maamuzi kuna mtu amepona? Kwenye maridhiano kuna mtu amepona hapa? Hakuna aliyepona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inayofuata inaitwa kambi ya dhambi. Kambi ya adui ya dhambi. Na kambi hii ya dhambi ni kambi katili kuliko zote. Kwa nini ni katili kuliko zote? Inafanya mpaka, inakutenganisha wewe na Mungu. Mungu anabaki kulia, wewe unabaki kushoto. Ndio kazi ya dhambi. Dhambi yoyote ambayo unaifahamu wewe huku duniani inafanya kazi ya kukutenga wewe na Mungu. Basi ndinachokifanya ni dhambi katili, kwa sababu shetani akishakutumbukiza kwenye dhambi anajua huna uwezo tena wa kufanya chochote cha kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo siwezi kuorodhesha habari ya dhambi, mnazijua. Lakini ujue kabisa kila unapotenda dhambi ujue kabisa niko kwenye shetani ameshanitumia kambi ya adui ya dhambi ili anitenganishe na Mungu. Ndio kazi yake, anitenganishe na Mungu nipate nikose haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi inayofuata inaitwa kambi ya adui ya kujihesabia haki na majivuno. Ya kujihesabia haki na majivuno. Ni kambi ya adui anayoitumia sana. Fikiri sana sema, unafikiri pale kwenye kwaya, bila mimi pale kwenye kwaya hakuna kitu kinachoendelea. Maana anajihesabia haki na majivuno. Yaani mimi nikiimba sauti ya kwanza ndio mimi tu. Yaani bila besi pale ndio mimi tu. Yaani akishafikia hapo bila mimi tu. Maana wewe unajihesabia haki na majivuno, tayari uko kwenye kambi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwani kwenye kile kikao cha baraza la wazee, yaani mimi nisipokuwepo wanaweza kuamua kitu chochote? Yaani hawawezi kuamua kitu chochote. Au anafika mahali anasema huu usharika, yaani ule usharika bila mimi na fulani na fulani. Yaani sisi ndio tunaoendesha usharika. Bila yani hapo hakuna mwingine. Yaani sisi ndio wenye usharika pale, ndio tumeshika usharika. Hey, mmeshika usharika au usharika ni wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Msharika akifika mahali pa kujivuna kwamba yeye ndiye anaendesha usharika, bila yeye usharika hauendi, yuko kwenye kambi ya kujihesabia haki na majivuno ya shetani. Na wakomesha leo, siendi na kale kasimu kangu kana samahani. Yaani siendi na simu kwanza tuone wataimbaje. Anajivunia simu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuone sasa watafanya nini? Yaani hakuna kitu cha kufanya. Ninaye Yesu Nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita, ninaye Yesu jemedali wangu, ninaye Yesu jemedali wangu. Nilikuwa napisha watoto waombe sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu anajivuna, ni mzee wa kanisa anajivuna, ni mchungaji amefika pale anajivuna kwenye usharika. Yaani ule usharika mimi ndio nimekamata, mimi mchungaji, yaani mimi bila mimi mchungaji usharika hauwezi kwenda. Wewe mchungaji unaweza kuingia ndani ya watu wewe ukatoa pesa zao wanazotaka kutoa? Mchungaji hawezi. Anayeingia, ukiona Mkristo anatoa pesa, sio mchungaji, ni Roho Mtakatifu ameingia ndani ya Wakristo, amewafundisha namna ya kumtumikia Mungu wao. Kwa hiyo sio mchungaji. Kwa hiyo mchungaji hana namna cha kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Mimi bwana katibu, yaani mimi katibu niko vizuri sana. Wewe katibu uko vizuri wapi? Sisemi huyu wa kwetu, yaani sisemi huyu. Bwana Yesu asifiwe. Maana msije mkamwangalia huyu. Yaani sio, yaani katibu ndiye anajivuna kwa namna hiyo. Yaani sio kujivuna kwamba yeye bila yeye usharika hauwezi kwenda. Mzee hawezi kujivuna kwamba bila yeye usharika hauwezi kwenda. Kwenye kwaya sio kwamba jivune kwamba ngoja leo hii nitawagomea, sipigi kinanda, nitapiga ovyo ovyo. Leo sipigi solo, leo sipigi gitaa hili, siwezi kupiga bezi. Yaani anaringa huyu. Ni mwalimu wa kwaya. Anasema mpaka tulikuwa na mwalimu wa kwaya sehemu fulani, na mama mchungaji anakujua huko tulikokuwa. Yaani mwalimu wa kwaya anaamua kuacha kufundisha kwaya, halafu akienda akiacha mpaka waende wakambembeleze, wampelekee na hela, halafu ndio anakuja sasa anakaa hapa anajivuna na kujihesabia haki kwamba kwaya bila mimi haiwezi kwenda. Mwambie jirani yako ushindwe na kambi hii ya kujivuna. Ushindwe na kambi ya kujihesabia haki. Sisi tu viungo. Kila mtu ni kiungo cha Kristo. Na kila mtu ni wa muhimu ndani ya usharika, ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Inasumbua sana hii kambi ndani ya kanisa. Kuna watu wanaona kwamba kanisa ni la kwao. Kuna watu wanaweza kufikia mahala wakaona kwamba jumuiya ni ya kwao. Kuna watu wanaweza kufikia mahala wakaona kwaya ni ya kwao. Kuna watu wanaweza kufikia mahala wanaona kikundi cha wanawake ni cha kwao. Kulikuwa na sehemu moja na mama mchungaji, wale wajane wamejihesabia haki kabisa, hawataki mtu mwingine aingie kwenye kundi lao. Hatuwezi kukutaja huko tulikokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hawataki mtu mwingine, wamejihesabia haki, hawataki ushirika na mtu mwingine. Kwa nini muwe wachoyo wa kiwango hicho? Kwa nini mjivune kwamba ninyi ndio ninyi tu, bila ninyi haiwezi taasisi kwenda? Mchungaji umekuwa mkali. Hapana, nataka niwarekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kambi inayofuata ni kambi ya uasi. Kambi ya uasi iko hivi. Ukiona kuna kikundi cha watu ndani ya kanisa au ndani ya taasisi, kikundi cha watu au ni mtu ndani ya kanisa anafanya kwa maslahi ya kwake yeye, ni kambi ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mchungaji ndani ya kanisa anafanya kwa maslahi yake, sio kwa maslahi ya kanisa, yuko kwenye kambi ya uasi. Ukiona mzee wa kanisa anafanya kwa maslahi yake, sio maslahi ya kanisa, yuko kwenye kambi ya uasi. Ukiona kikundi cha watu ndani ya kanisa kinafaidi chenyewe maslahi ya kanisa, sio kanisa linalofaidi, wako kwenye kambi ya uasi. Kwa hiyo kazi inayotakiwa wewe ni kukemea na kuvunja hiyo kambi ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa mahala fulani kule Mbeya, msije mkafuatilia sasa. Kule Mbeya tuko mahala fulani, watu wanagombania kamati ya majengo. Kumbe wanapogombania kamati ya majengo, wanaenda kuongea na fundi. Fundi usemage 100,000 wakati kuna 50,000. Fundi ni 50, kwa hiyo wanasema 100,000. 50 inaenda kwenye kikundi cha kamati ile ya majengo, ndio wanagawana kadhaa kadhaa, wako hapo. Yaani wakifikia wanafanya hivi kwa maslahi ya kwao, sio maslahi ya kanisa. Ni kambi ya nini hiyo?
Ni kambi ya uasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mhasibu wa kanisa, anafanya fedha za kanisa kwa maslahi ya kwake. Ni kambi ya uasi. Ni kiongozi yeyote wa kidini kwenye taasisi yoyote, iwe ni katika ngazi za juu kabisa za uongozi mpaka ngazi ya chini ya uongozi, mpaka kwenye jumuiya, ni usharika, ni jimbo, ni dayosisi. Yaani nikisema jimbo maana na makanisa mengine, yaani zile ngazi zote za juu wanapambania kwa ajili ya maslahi ya kwao, sio maslahi ya kanisa. Ujue hawa watu walioko kwenye system ni kambi ya nini? Ni kambi ya uasi, inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyie wa Yerusalemu nilivyowafundisha hivi, mkiona mkifika mkiongozi, mkiona yale anayoyafanya si kwa maslahi ya taasisi, yeyote anayefanya si kwa maslahi ya taasisi, ni kambi ya uasi. Yaani ni kambi ya shetani, ameituma ifanye hivyo, lengo kanisa lisambaratike. Anaweza kumtumia mchungaji akaharibu pesa za kanisa, kazi ya Bwana isambaratike. Anaweza katumia kamati, kazi isambaratike. Anaweza kataka kuwasambaratisha wanawake, anatumia viongozi katika kundi la wanawake. Sisemi hapa, yani nasemea huko. Kwa hiyo unaweza ukashangaa watu wamesambaratika kwa sababu tu alimfanya mtu mmoja ameingia kwake, anatumia kwa maslahi yake, sio ya taasisi. Lile kundi linasambaratika. Kwa nini lisambaratike? Kambi ya uasi imeingia kwa huyu, hao wanasambaratika. Mwambie rafiki yako usisambaratike kwa sababu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Usisambaratike, rudia tena, kwa sababu ya mtu. Yaani mtu ameharibu mmoja, alafu nyewe mnaacha kusali. Mtu mmoja ameharibu kwaya, mnaacha kusali kwa kuwa tu alikula hela 100 za kwenu. Sasa zile hela 100 za kwenu ndio zimekamata mioyo yenu. Wekeza kwa Yesu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho anasema mzidi kuwa hodari katika Bwana. Wewe wekeza kwa Bwana, acha kuwekeza kwa jirani, acha kuwekeza kwa mtu, acha kuwekeza kwa kiongozi, acha kuwekeza kwa mchungaji, acha kuwekeza kwa mwenyekiti, acha kuwekeza kwao, kwa sababu hawa wakitumiwa na kambi hii mtaacha kusali, na ukiacha kusali unaenda pale mbinguni. Mimi kwa sababu nilikuwa hapo nikakuta wanatumia fedha, nikaona bora mimi hata nisitoe, nikaamua kukaa tu nikanyamaza kimya. Aha, unashindana na mimi Mungu. Sadaka ni ya mtu, ni sadaka ni ya mimi Mungu. Ah, unajua sikujua, mchungaji alikuja akafundisha. Acha kujenga imani kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kambi ya mwisho sasa tunamalizia hapa. Kambi ya mwisho inaitwa kambi ya sonona. Inaambatana na uchungu, inaambatana na hofu, inaambatana na tamaa mbaya pamoja na maumivu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hii kambi ni ngumu sana pia katikati ya Wakristo wetu? Ni kambi ya adui. Kwa hiyo kambi ya adui anakuja anakuambia, unaona, mchungaji alivyokuwa amekusema juzi, sasa wewe ndio wakukusema vile kwanza mbele za watu. Kwa hiyo sasa wewe kasirika tu. Kwanza ukimwona mchungaji tu usimsalimie. Hata yule jirani yako usimsalimie, hata yule naye usimsalimie. Kwa hiyo anaingiza kikwazo kwa mtu, wewe unabaki una huzuni wakati wote. Kwa sababu ile ya huzuni ulionayo ya muda mrefu inasababisha mtu apate sonona. Kwa lugha ya Kisumbawanga tunasema depression. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kukaa na upweke kwa muda mrefu, unamwaza mtu tu aliyekusimanga, unamwaza tu mtu aliyekususia, unamwaza tu mtu aliyekusema vibaya. Kwa hiyo ukikaa unawazawaza, unawazawaza, unawazawaza mpaka uingie huku, ukiona huzuni imeanza kuvuka mipaka, rudi madhabahuni, sema mchungaji alisema hii ni kambi ya nani? Ni kambi ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie huzuni, shindwa kwa jina la Yesu. Wewe sonona, shindwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu tukikutumia hiyo kambi ya adui ya sonona, tunataka upate kisukari, tunataka upate pressure. Nasema mchungaji, mnataka na nani? Sina huyu adui ninayemsema. Yaani sisi tunakaa kule kwenye kambi ya adui, tunakutumia wewe uchungu, tunakutumia wewe sonona, lengo tukutie majeraha. Tukikushakutia haya majeraha, tunakusababishia haya magonjwa, halafu tukwambia hayatibiki. Tukishasema hayatibiki, wewe uendelee kupata huzuni zaidi. Mwisho wa siku useme ni bora kufa kuliko kuendelea kubaki. Tunataka kufika hapo, ujinyonge, unywe sumu, unakuwa wewe mteja wetu. Haya mambo yako katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Shika kifua, fanya hivi, jionyesha huko ndani, jionyesha huko ndani kama mimi ninavyofanya. Waambie wewe huzuni, shindwa kabisa.
Wewe huzuni, shindwa kabisa.
Wewe huzuni, shindwa kabisa.
Wewe huzuni, shindwa kabisa.
Wewe uchungu, shindwa kabisa.
Wewe uchungu, shindwa kabisa.
Wewe hofu, shindwa kabisa.
Wewe hofu, shindwa kabisa.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, niache salama, niache salama.
Niache salama.
Kuna watu wametiwa huzuni na waume zao, kuna watu wametiwa huzuni na wake zao, kuna watu wametiwa huzuni na watu wenye mahusiano nao, kuna watu wametiwa huzuni hapa na mabosi wao, kuna watu wametiwa huzuni na watu wa jirani wao, kuna watu wametiwa huzuni kati ya kwaya na kwaya, wametiana huzuni humo ndani, kati ya waimbaji na waimbaji watiana huzuni humo ndani. Lengo lake tunataka tukufikisha kwenye sonona, na hiyo sonona ikikukamata, mwisho wako wewe ni mbaya kuliko vile unavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona huzuni inakuja na hiyo kambi ya adui inaanza kunitia kwenye sonona, hafu mwisho wa siku nipate magonjwa na magonjwa hayo nishinde. Utalala kitandani, utapata kiharusi, kiharusi kinaendelea kukutesa miaka yote, na kiharusi kikukupata, tumeharibu na uchumi wako, na uchumi wako tumeharibu kwa sababu utatibu kwa pesa nyingi kule hospitali. Ndio lengo lako tukufilisi, tutaleta na uchumi uharibike, na uchumi kuharibike, mawazo yanazidi tena, na kiwazo kizidi tena, ndio unaharibikiwa kabisa. Lengo tulitaka tukamate nini? Akili yako. Ufikie mahali unasema kuna faida gani sasa ya kumtumikia Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simama watumishi wa Bwana, simameni, simama kanisa. Tumepita kwenye kambi za adui, tumeziona na hapa.